Bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni hot sana kwenye mitandao ya kijamii na ikiwahusu hawa masuperstar wawili na si wengine bali ni Diamond Platnumz na Marioo. Aziona kwamba ni artist ambao wamefanya vizuri sana kwenye mziki wa hapa 255 na tumeweza kuona bwana ukubwa wao katika muziki. Tumeweza kuona album ambayo ameweza kuachia Marioo na imeweza kufanya vizuri na vitu kama hivyo. So siku ya leo Marioo amekuwa na siku nzuri sana baada ya kuweza kusaini mkataba na kampuni ambayo inaitwa Ithuba au Sobana, Ithuba Nasibu ya Taifa Usobana, ambayo of course imeweza kuingia mkataba na Marioo na of course imeweza kumfanya Marioo bwana kuendelea kupata mashavu zaidi na zaidi na zaidi. So wakati yuko kwenye press conference bwana akiwa anaitambulisha kampuni hii bwana, kuna kitu ambacho kimeweza kuibuka baada ya yeye kuweza kuuliza swali bwana na kuweza kuweka wazi tu kitu ambacho kimeweza kuhappen. Of course kime raise attention kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kumfanya bwana Marioo bwana kuweza kuwasha moto kwelikweli, kuweza kufunguka jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia au akimtreat katika namna ambayo inakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu tumetegemea kwamba hawa ni maartist waendelee kusapotiana katika mesa ambayo inakuwa ni positive kwenye muziki na vitu vingine, lakini inaonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea vimekuwa vikimunderrate sana Marioo. So ameweza kuelezea kwamba Diamond Platnumz kwenye siku ya harusi ya Jux na Priscilla ambayo of course iliweza kufanyika hivi karibuni, takriban siku 4 zimeweza kupita bwana. Diamond Platnumz aliweza kumkataa kwenye siku ya harusi hile, yani kwamba kuto kumuonyesha zile reaction, angalau ataweza kumpa salamu na vitu kama hivyo, kwa sababu Diamond alimkuta Marioo akiwepo tayari yupo kwenye shughuli na akiwepo na vibe na kuenjoy na Jux, lakini pia na watu wengine ambao walikuwepo wamekuja kumsupport Jux kwenye tukio lake. Lakini alipofika bwana, alienda kuvibe na watu wengine especially Jux mwenyewe na kumwacha Marioo, kitu ambacho kilimkata sana na inaonekana kimeweza kumuumiza kwa asilimia kubwa sana, kiasi cha kwamba amekuja kuongelea siku ya leo, kwa sababu zimepita siku kadhaa since ameweza kufunga harusi Jux na Priscilla. So hiyo inamaanisha kwamba kuna jealous ambayo imezidi kuibuka hapa katikati, lakini tukianza kuconnect dot bwana, jealous imetokea wapi? Ni kwamba hawa wawili hawa bwana wamekuwa poa wakiwa wana uhitaji mkubwa sana wa kuweza kufanya project ya pamoja ambayo of course imeweza kufanikiwa kuweza kufanyika na kuweza kube recorded, lakini bado haijaweza kube released kwa watu na wakaanza kuisikia, kwa sababu kuna siku ambayo aliweza kuiplay na kuanza kuimba katika strip club moja ambayo of course walikuwepo kwenye party na vitu kama hivyo. So Marioo akiwa anasubiri kuweza kuona drop ya hii ngoma itafanyika lini na Diamond Platnumz atamwambia aweze kuiachia lini, lakini imekuwa ni swala ambalo ni gumzo sana, kwa sababu Diamond Platnumz anaonekana kama vile anaweka vipingamizi vingi sana kwenye kuachia project hii. Sasa sijajua kwamba either amefunikwa kwenye project hii, kwamba anahofia kama vile watu watatoa comment kwamba dogo au Marioo ameweza kumfunika Diamond Platnumz, lakini hiyo ndio imekuwa ikicreate ile jealous. So Marioo anaona kama vile Diamond Platnumz anambania katika namna moja ama nyingine, na ndio maana ameamua kumchana tu kwamba huwa anamkataa kwenye scenario kama hizi, kwamba anakataa kuwa karibu naye ili mradi tu wasiweze kuzungumzia labda vitu kama hivi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.